But finally, kama unaweza fikiria kwamba utapanda pale juu kwa sababu watu wa Kikuyu na Wajaluo wamekosana, umepotea. Sasa hiyo imekwisha. Sisi tuko pamoja na hii safari tutaenda pamoja, na vile chairman alisema hapa ni kwamba kale kashimo ambako mtu ataingia, sisi wote tutaingia. I'm here and I want to say that I'm committed to that call for peace, and we'll be going anywhere in this country to ensure that we have peace. Na kule tunaenda 2022 and beyond, we didn't come for politics, but we have always fought whenever we have had the general elections. It must come to an end. And if it is coming to an end because we have come to together, so be it. And we praise God for it. Asante sana.
Ni asante. Kwa mwisho nitamwita Mheshimiwa Kamanda na mimi nitaketi kwa sababu wako na mheshimiwa kutoka Nairobi, na tafadhali kwa ajili nitaketi, nauliza nikiwa mnyenyekevu sana, kule mtaenda muende mkuwe mabalozi wa amani, kushikana na kupendana kama Wakenya. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Koinange. Tusalimiane kwanza kwa hewani. Tusalimiane Your Excellency Prime Minister, mama wetu, Mama Your Excellency Mama Ida, viongozi wa kanisa tukiongozwa na mabishop ambao wako hapa na viongozi ya elders kutoka pande zote mbili tukiongozwa na Wachira Kiago na vice wake hapa na wale ambao wa upande hii, na naona mzee ambao tulikuwa naye City Hall miaka ya 70, huyu mzee, we were councillors together, Your Excellency, that time tulikuwa naye kule City Hall Nairobi. Sisi Your Excellency tuko hapa kwa kitu moja, tuko hapa kuwaunga mkono kazi ambayo inaendeshwa sana na wazee wetu. Na wazee wetu, Bwana Kiago, umejua nimekuwa nikikuunga mkono tangu tulianza mambo hii ya handshake. Mimi na wewe tumekuwa tukiongea kila siku, na ninataka kutoa shukrani kwa sababu mumekuwa kwa mikutano mingi, Bwana Secretary, mumeendesha mambo hii mpaka tukawa ya kwamba mumetuleta mpaka kwa boma ambayo mimi sijaingia wakati mwingine wowote. Boma hii ambayo ina historia kubwa sana. Mimi mwenyewe nimeingia hapa ndani, nimeona wazee vile walianza kazi, vile mzee Jaramogi alikuwa mwalimu wa hali ya chini sana wakati hiyo, vile Kenyatta alikuwa fundi wa seremala wakati hiyo ya zamani. Na ningetaka watu hata sisi wenyewe saa ingine, chairman, hawa waingie kwa hii museum waweze kuona mambo ya nchi yetu ya Kenya na mahali nchi yetu ilitolewa na mzee anaitwa Jaramogi na mzee anaitwa Jomo Kenyatta. Waone nchi yetu ilitoka wapi. Mimi ni wa Nairobi. And Your Excellency, for a long time, we fought Nairobi battles together. When you were removing Kano government, I was your boy. Kuweka moto Nairobi na mambo ingine. Nilikuwa mstari wa mbele kufanya hiyo kazi. Mpaka tukaanza nyumaye hapa kukaletwa siasa ya pesa nane ikatupiganisha sana. Mungu wa ajabu akatuletea kitu inaitwa handshake. Na handshake hiyo kama kuna watu imesaidia ni watu ya Nairobi. Ni watu wa Nairobi. Hata nyinyi wa Kikuyu wetu, no utare wa Nairobi, no utarutaga wira Nairobi, no mwana wake utare Nairobi. Wakati Nairobi ilikuwa na moto, hata kwetu Central ilikuwa na moto kwa sababu kazi haikuwa inafanyika. Wakati mulileta mambo ya handshake, watoto wetu wakapata chakula. Ni kweli ama hapana kweli? Na nchi yetu ikawa na amani. Sisi tuko kwa laini hiyo ya amani ya kuleta Wakenya, na hii sio lazima iwe ni Wakikuyu na Wajaluo, hapana.
Lakini ni lazima watu waanze. Unity start with 2 or 3. Hawa ni wawili wameanza, twende kwa tatu, twende kwa nchi yote ya Kenya. Na mimi ninataka kusema kama Your Excellency Nairobi tumeungana, na ninataka wajumbe wote wa Nairobi msimame hapa. Wale hata wewe uwe ni ODM hapa hamutaongea, lakini kujeni na wengine msimame hapa muonekane. Your Excellency, sisi tumeungana Nairobi kama Jubilee na ODM, na tukasema Nairobi hatutapiganishwa tena, tutakuwa one team to unite Nairobians. Na Your Excellency, tulikutana juzi na kuna wengine hawajafika, wamechelewa kwa ndege kama Dennis Waweru, kama kuna Waihenya wamewechwa na kijana ya starehe anaitwa Jagwa. Hata Jagwa ako na sisi, tuko timu moja. Kwa sababu ya Excellency tumesema Nairobi vijana wetu hawatatumiwa tena, na tumesema hawa vijana hawa tukiwa nikiwaongoza hawa wajumbe na wengine ambao wako hapa, hii ni timu handshake ya Nairobi ambayo tutapigana nayo juu chini ya kuleta mambo ya BBI. Na Your Excellency tukasema ya kwamba sisi hatutapembeleza wale watu wamekaa nje. Wewe ukikaa nje tunakuwekea mjumbe kwako, tutakuwekea mjumbe kwako. Na Bwana Oscar Omoke tumemweka sasa ni mjumbe wa Lang'ata. Ndio tukianza kuchapa kazi tunajua Omoke, you are the one in charge of Lang'ata. Wacha hawa wengine nao tupambane ya kutosha. Tukaenda upande wa Embakasi North, mahali ambao tuna shida, tukaweka Wangoro. Mwangi Wangoro huyu yeye ndio mjumbe wa Embakasi kabla tukingoja uchaguzi wa 2022. Hatuta hii wanaume tutamenyana nao ya kutosha. Kwa upande wa Embakasi West tukamweka hii kijana anaitwa nani? David Mwenje namba 2. Mnajua kulikuwa na David Mwenje. Sasa mtoto yake anaitwa Mureithi. Amenyane na wale watu wanaongea kwa tanga tanga, si tungengane na hawa. Your Excellency, this team we have united for one purpose, to bring our Nairobi together, because we know how we suffer when Nairobi is not united. Na tunasema hakuna mahali ingine tutagawanywa kama makabila kutoka Nairobi. Na ninataka kuwashukuru hawa wajumbe kina Kajwang na kina nani hawa wote, kina Babu wote, mkituona don't call us ODM Jubilee, mtuite sisi ni BBI team ya Nairobi. Hii ni BBI team ambao ni ya Nairobi na tunaongoza. Mnaona mama senator huko Nairobi Women LP huko, hawa wote wajitaje jina tu, wale hawajajitaje jina hapo, madam microphone wape wajitaje, ni viongozi na chairman ambao tuna we share this group ni inaongozwa na mimi na Bwana Arandwa huyu wa ODM. Kwa hivyo mjitaje hapo kidogo kidogo. Wewe Masi ulisema yako, wewe wacha.
Mercy Gakuya, Kasarani.
Yes.
Beatrice Kwamboka, Senator Nairobi. Esther Passaris, Women Rep Nairobi County, and an ambassador for BBI. Thank you, Baba, for uniting Kenya. Thank you.
Babu Owino, your favorite son, Embakasi East constituency.
Imran Okoth, mbunge ambaye anachunga bedroom ya baba.
TJ Kajwang, Ruaraka, the People's Chief Justice.
Naitwa Anthony Oluoch, ndio mjumbe wa Mathare.
Yusuf Hassan, mbunge wa Kamukunji.
Rithi Mwenje, Embakasi West.
Wangoro Mwangi, mjumbe wa Embakasi North.
Yes.
Kwa majina ni Oscar Omoke, mjumbe Lang'ata constituency.
Kabisa.
Paul Irungu Maina, aka Bulldozer, Embakasi Central.
Alandwa sasa, chairman wetu Alandwa aseme kitu moja alafu.
Honorable Lawi, MCA Sarang'ombe, bedroom kwa baba.
Asante Mheshimiwa Kamanda, na wasalimu wote, mjambo. Mimi yangu nitoa shukurani kwa viongozi wote kwa niaba ya hii team tukiwa na chairman wetu na co-chairman Kamanda. Ingawaji mimi sitoki kwa jamii ya Wakikuyu na sitoki kwa jamii ya Luo, mimi ni jirani ya Waluo hapa. Naona our king ako hapa kutoka Wanga na niko na governor wangu kutoka Western ambaye amesimamia. Mimi ni Mluya na jirani wa hapa, lakini kitu nataka tu kusema ni moja. Nataka kushukuru our party leader sana, ameunganisha sisi Waluya Nairobi kukuwa na msimamo na kukuwa na wajumbe wawili, mimi kama mjumbe wa Makadara na Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye ni mbunge wa Westlands, na tukiwa na wabunge wanne wa jamii ya Waluo, hiyo ni Kibra, Mathare, Ruaraka na Embakasi East, na tuko na women rep ambaye ni Mkikuyu kutoka jamii ya Wakikuyu ndani ya chama cha ODM. Chama chetu ni kubwa na chama kinaheshimika East Africa na Africa na ulimwengu mzima, na wa party leader ni Raila Amolo Odinga. Sisi kamanda Raila akisema ni left, sisi tunakwenda left. Akisema ni right, ni right. Alisema BBI ni BBI. Alisema handshake ni handshake. Tuko hapo ndani ndani ndani, na yeye tunamheshimu na tunaheshimu hizi jamii mbili, na vile mmeshikana jamani, wa Kikuyu 2022 tupatie ni baba. Hiyo ndio maombi yetu. Sisi Waluya tuko kwa ODM, Waluya tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Wa Kikuyu jameni, baba 2022.
Asante sana Arandwa. Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Si mumetuona tuko na wazee wetu hapa wa jamii yetu? Kwani tutakuja bila kuwa na kitu ambayo tunayo kwa roho yetu, tukijua mahali tunasonga? Kwa hivyo nchi yetu ya Kenya tunajua inaelekea wapi, lakini kwa sababu viongozi hawa wawili wametuambia tusiongee mambo ya 22 ni nani, lakini nitakukosoa kiongozi wetu Bwana Prime Minister, you will disappoint Maina Kamanda if you not be a presidential candidate in 2022. Hiyo ni kukuambia tu ya kwamba mimi sijui kama utakuwako, lakini mimi nakwambia you will disappoint me, kwa sababu mimi nimekuwa kwa ligi ya hii michezo ya siasa ya Kenya. Tumeona siasa imepigwa namna gani, tumeona ile shida tumeona picha ambayo tunazo hapa, alafu watu wengine wanasema ni hasara. Wakuje waone picha hapa kwa museum, ndio watu ondolee mambo ya hasara, waone vile Jaramogi alikuwa hasara yako ya kwanza, yule ambaye walipata shida kubwa sana. Wa Kenyatta alikuwa mseremara, wao ulikuwa mseremara wapi? Wewe umetoka university na pesa yote unachukua, unaanza kudanganya watu ni hasara. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.